Okay, the question is, unaweza kuwa na dem mwenye amekuwa na 8 one night stands ama dem mwenye amekuwa kwa 8 different relationship na kila relationship ime last one year?
We.
Halo, halo.
Halo, halo.
Ah, ni mbaya sana.
Nimejaa ngori. Sana.
Sana.
Sana, nimejaa ngori.
Na ni mbaya. Nilikuwa nimecheki nataka kuuliza hii swali.
Acha ni stretch.
Unaona? Na shinanga nikwambia bro, amka mapema, amka mapema. Hii shida, unalala kesho, umeamka jana.
Nimechoka, nilikuwa natafuta pesa. Watu wengine wakitafuta kazi.
Sasa, umepata ngapi?
We, leo imenyasa. Leo imenyasa.
We try again.
We try again tomorrow.
Eh.
But goal ni kutafuta pesa, si kutafuta kazi.
Si kazi.
Ukielewa hiyo concept, kuna tofauti, si ndio?
Kuna tofauti. Wewe jua kutafuta pesa, usijue usitafute kazi, utafuta tu do.
Ukishajua tu hiyo concept, uko on.
Ah, hii ingine ndio unakuwa mzoefu.
Uko on. Ah, sana.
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 Nilikuwa nataka nikuulize kwanza. Unaweza kuwa na dem amepiga one night stand 8 ama amekuwa
Ati one night stand?
one night eight, eight, eight one night stands.
Nane. In a period of?
It's not, hata ijakuwa in a period of something, unaona?
Oh.
It's just 8 one night stands, unaona? Or dem amekuwa kwa 8 relationship na kila relationship ime last 1 year. Unaweza prefer gani?
Bro.
Bro, think wisely, think wisely.
Ngoja, ngoja. Ngoja, Ngoja kwanza, rudia tena.
Think wisely. Aya. Okay, the question is, unaweza kuwa na dem mwenye amekuwa na 8 one night stands ama dem mwenye amekuwa kwa 8 different relationship na kila relationship ime last 1 year?
We. Sasa ndio nakuuliza. Hizi one night stands zime last how long? Ni for zime
Hizo hazina ati ime last this long. Amekuwa tu na 8 one night stands.
So okay, sasa nimeshapata concept ya hiyo. Hizo ni 8 days.
Mi sijui, sema mi I don't know.
Short. 8 nights ni 8 days. So I would go for 8 one night stands. Kuliko bro relationship, 8 different relationships. So you've been in 8 relationships for 8 years.
Na kila relationship imekaa 1 year.
Na kwa sikia, wanaume 8 wamekuwa wakikudishi for 8 years. Na kwa kila mwaka na kwa kila relationship imekaa 1 year. Na kwa hiyo 1 year obvious hujakulwa mara moja.
Obvious.
So kila mwaka unakulwa na a different man for 8 years, countless times in a year.
Kwa hivyo in those 8 years bro, umepata. Umepata.
Si unaona? Si unaona nime crack down. Nimeshaichambua fiti. Sikiza hii, sikiza hii. Karibia. Reasons why I will go for 8. 8 ngoja. Reasons why I will go for 8 one night stand rather than going for a woman who has been in 8 different relationships, each relationship lasting 1 year.
One night stands. Eight different relationships.
This is why. Hii ni mbaya.
Hii nayo ni mbaya.
Hii ni mbaya.
Hii ni ngori.
Hii ni mbaya.
Hebu tueleze.
A woman that has been in 8 different relationships, with 8 different men, and each relationship Lasting or rather running for 1 year.
Ime last 1 year.
Na in that 1 year, that one man mwenye mmedate that 1 year amekuwa akikukanyanga, amekukula For the whole year, maybe 3 times a week.
For the whole year.
Sawa.
Maybe hata 5.
5 times a week. Aya, 5 times a week, na kwa kila week iko na 4 Kila mwezi iko na 4 weeks.
Kila mwezi iko
Sawa? Na kwa hizo 4 weeks, kwa kila wiki unakulwa mara tano. So 4 times 5, 20 times in a month.
Kai.
20 times 12.
Oh.
20 times 12, hiyo ni 240 times in an 240 Times in an year.
In an year. times.
240 times in an year, pigia hesabu.
Wacha tupige 240
times in an year times 8 years.
times 8 Guy! Dem amereceive strokes 19, ni 19 what? 1900
1920 fucking times. Dem amekulwa 1.9 thousand. Acha nitumie hivyo ndio ikae kubwa.
1.9K.
1.9K times,
times in an year.
In an year.
Hapana, in those general.
In all her relationship. Na hajamaliza bado. Unaona? Na maybe kwa hizo 8 years, kwa hizo 8 years akicheat, kwa kila mwaka amekuwa labda akikulwa na mwanaume mwingine si mwingine, wengine kando, rather than From the main man.
kando, si mwingine, wengine. Basi ina conclude body count ya dem haifai kuwa vile inafaa kuwa.
Wanatudanganya.
Haifai kuhesabiwa ati vile yetu tunahesabu.
Wanatudanganya.
Hey, Mwanaume tu mmoja amekula mara 200 Kwa mwaka.
Haya. Acha niongeze finyo. Acha niongeze finyo. Na labda kila mwanaume anamkula, anaenda shot kaa tatu tatu.
Oh. Oh my God. Oh my God.
Jesus!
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 Jesus! Hey, yeah. My Lord.
My Lord, I wonder.
My Lord. Elmuni parangui.
Jesus!
Goodbye.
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 Kai.
Mileage.
Bro.
Okay, mileage hata imepita hii gari. Mileage.
Hii gari hata haijafika.
Aya.
Bro, so make me understand. Why would I choose a woman mwenye amekulwa 1.9 thousand times in 8 years, na hizo ni za from the strokes from the main guys.
1.9 thousand times Haujahesabu kando kando.
Hakuna side chick.
Unajua inakwanga ile kuna saa ile amekosana na msee wake, amekimbilia,
Anakimbia kwa HG, kwa HB homeboy.
Bas,
Anamdishi kwa bestie, maybe ameenda klabu,
bas.
Quickie mbio mbio hapo. So unapata dem hata in one year anaweza kuwa na amekulwa mara kama 300.
Kwa hivyo hii 1.9 tuweke tu 2K.
Eka 2K.
Eka tao mbili.
So tell me why I will choose.
Na sasa hata si 2000 because hiyo juu umehesabu na shot moja moja, kuna saa ile amepigwa hadi shot tatu.
Sasa si ndio nilikuwa nakwambia naongeza finyo juu maybe ni shot tatu.
Shot tatu.
Mse amemwaga, amerudi, ametulia kaa 1 hour, amerudi Tena.
akaenda tena.
Haya, Kuna ile ya saa 3 ya kuingia before mkule supper, mmetoka tu, mmetoana mahali mmetoana, mmekuja na mamioto, mmeumana, mkaanza prepare supper, nini.
Guy. Supper, Alafu usiku.
Alafu kuna ile Sasa ya midnight mkienda kudoze. Alafu sasa kuna Morning glory.
Saa 5 huko.
So give me a good reason and a valid reason why I will choose such a woman over a woman mwenye amepigwa eight night stands.
My Lord. Lakini hata huyo pia ako na pia huyo.
Sisemi pia huyo ni mzuri, lakini Pia ako mbaya.
Juu uko sure tu ni aje ni hizo na hizo ni zile unajua.
Hizo tu ni zile najua. But at least I'm just trying.
Because unajua dem akiwa na one night stand mara moja, mbili, tatu, unaweza sema maybe unaweza consider yani. Lakini nane tu zikifuatana pa pa, na ni mtu mpya, kila siku Mtu mpya.
daily, daily.
Pia huyo haiwezi kuwa tu nane.
Na ukisema Ukisema eight different one night stands, hizo ni different in 8 days. So that those are different men. Unaona? Juu one night stand, one night stand. Haiwezi kuwa two night stands. Two night stand ni the same. Hiyo ni the same month, ndio? So one night stand ni different men.
Different men kila siku.
'Cause mi nikikuja niseme, we only had a one night stand with this girl. Only. Nimeweka jina only.
Bas.
So hatujaonana tena.
So kesho tukipatana tena
Na mlimit hiyo siku tu. Lakini pia iko na ngori juu tunapata tu leo tunadishiana leo, alafu unafanya hivyo kwa wanaume wengine wanane. In continuous days kifo. Unajua imepita hadi wiki.
Sasa hapa
Pia imekaa mbaya.
There's nowhere safe.
Yaani hakuna mahali iko safe.
Jesus.
Juu ukiangalia ni side ingine ni sawa huwa amekuliwa mara thao mbili, lakini ni kwa relationship. Unaona? Hii ni relationship. Lakini hii si relationship. So body count ya nani ndo worse? Ya huyu mwenye amemaintain huyu mtu mmoja hiyo mwaka ama huyu mwenye, lakini sasa huyo one night stand hiyo mwaka basi amepiga ngapi? Kama
Juu kama hizo 8 times ni 8 days tu.
8 days tu.
Kai, there's nowhere safe. Acha tupige hesabu guys.
Hiyo ni kwa sababu huyo, so unajua hiyo hii tuko tunahesabu ni times ngapi? Lakini sasa huyu mwingine tunahesabu watu wangapi?
Ni times ngapi? Juu labda Huyu kuna siku zenye ana hata. So huyu kama amepiga continuous 8 days, kumaanisha for one week amekulwa mara 7. Na huyu mwingine tulikuwa tunahesabu mara 5 kwa wiki. Unaona?
Lakini sasa shida unajua ni gani? Ni different men.
We.
Huyu sasa tunahesabu ni wanaume different. Lakini sasa unahesabu ni how many times?
Alafu sasa unajua one night stand, wewe mwanaume anajua huyu mtu hatujuani, hana chali. So acha nirarue kitu vile nataka. Acha nigonge juu najua si yangu.
Na kesho mwingine atafanya hivyo the same. So hapa ni uchague uta prefer huyu ame maintain huo msee mmoja kwa relationship akakulwa mara thao mbili, ama huwa kuna wasee wengi mara moja moja.
We. Mi nimeshindwa. Ni mbaya.
Sana, sana. Sana.
Alafu you know, actually kwa hii situation madem ndo wanakuwa affected sana because you know a man, a lady can have sex daily. Kila siku.
Kila siku.
Iwe ni with the same man or iwe ni with a different man. A woman can have sex daily na asichoke. But unajua a man, if you have sex today, kesho utakuwa unajisikia Umechoka, umeboeka.
Umechoka tu hapo.
Tena kesho, so a man can have like sex 3 times a week. And that should be enough.
Lakini kuna watu hadi 7 times a week, bro.
Lakini kuna hao ni wale maskini wako njaa. Unajua watu wana pesa wanagongana ni kama kuna kesho.
Watu wamesota wafikirianga tu ngono.
Sana.
Watu wamesota. Ai.
Lakini sisi watu tuko na pesa. Sisi watu tuko na do, tunaweza
Ndio maana Ni nini mimi sijaongea, mimi nimeangalia tu huku kando. Mimi nimeangalia tu huku kando, mimi hata sijabonga.
Sisi watu tuko na do, we can go maybe like 3 times a week. And a big amen to that. To not to sex, to having money. We can go 3 times a week. Lakini sasa kuna maninja hawananga kakitu. Wanajua game ndio inawakolea kwa hii shughuli.
Juu.
Wajua wanapiganga juu wanajua wana kitu kingine ya kuprove.
Na unajua performance nao haiwezi angusha.
Sasa hao wana making sure wamejitetea na performance. Juu wanajua performance is spoti na ana pia kakitu imeenda yote.
Kwisha, hii imeenda.
But unajua mwanaume ako na do, pesa ndio ina control. So ni let me do at my own pace, ka ujisikii shia.
I'm here for a good time, not a long time.
Exactly. I'm here for a good time, not a long time. So we go at my Exactly.
Kuna kazi ya kufanya.
So tunaenda pace yangu. Nikipiga shot moja sawa, nikilast 1 minute sawa.
Ni sawa. I don't care, me I don't care.
Hiyo ni mimi na control, Ukitaka kwenda enda, pesa yangu itanitafutia mwingine kesho.
I am here for me, sitaki kukupruvia kitu yoyote.
I'm not here to prove a point. So kaa niko na kadudu kadogo. Kama naenda 1 minute, kaa naenda one shot.
You don't care.
I don't care. That money, even if you leave, you can leave. That money will get me another woman tomorrow.
Exactly.
You feel me? But sasa kuna huu ninja.
Lakini saa hiyo sio topic. Topic hujachagua side gani ungeenda.
Yaani umeamua storoke hiki.
Nimeona unajaribu kudodge, sijui unataka kupitia njia mingi ati sijui pesa yako ikutetee. Ebu nini?
Well, honestly bro. Hebu kwanza let me dodge that question to you first.
Sasa nakuuliza Swali alafu unanirudishia.
Relax, man. Relax bana kwanza ndio nikujibu.
Sawa, hebu nijibu.
Let me dodge that question to you. Who would you choose? A woman who has had Eight different one night stands or a woman who has had different relationship from eight different men, each relationship lasting one year.
Eh.
Wana parangui. Mboka doba.
I think naweza ende huyu wa eight different relationships.
Why?
Kwa sababu to me, hii ni according to me, because mi kwangu udem in those 8 years ako na body count ya 8, of which zile tunajua.
Hizo ni zile tunajua, ndio nilikuwa nataka kuamua hapo.
Eh, lakini huyu wa one night stand ako na only those 8 bodies in 8 days.
Kai.
Only 8 days.
So ngoja.
Unaona?
Ngoja. By the wa 8 years anapata 8 body counts In 8 years zile tunajua.
In 8 years.
Na maybe juu anaheshimu relationship ka ataongeza, labda ataongeza Mbili ama tatu juu kaheshima ka relationship.
mbili ama tatu. Tuseme itapita 10.
Hizi ameongeza masaa ya heartbreak.
Tuseme itapita 10.
Tuseme itapita 10 ama 11 ikienda sana. Lakini huyu mwingine in 8 days ako na eight
Eight different bodies.
So in tuseme
Kitu inatoa relationship timing ni the number of times.
Juu hiyo naye ina ni wa huyu mtu anajua ni wangu, so nagonga kugonga, hakuna anytime na die.
Ama hata saa ingine anajinyima juu anajua haiendi mahali.
Eh, huyo hiyo ndio tu inamtoa timing, but huyu mwingine 16 days, that's 16 body counts.
So shida ni huyo wa one night stand, hebu imagine ukimpata in those 8 years.
Kai. Juu niambia na obvious hawezi kula hizo mara nane.
In a year, year iko na how many days?
365.
Kwa hivyo ako na 365 bodies in a year.
Na anakulwa daily. Okay, tuseme tumhurumie. Maybe in a week anaspare kama siku mbili ama moja.
Hata mtolee siku 3.
Eh, hata siku 3. So anagongwa 4 times. 4 times
na different people. 4 times 4 bodies in a week.
4 bodies in a week. Acha tuhesabu ya huyo. So 4 times 4 times 4. Juu 1 month iko na nini? So huyo ako na that's 16, right?
In a month.
In a month.
In a month wako na 16.
Haya, sasa tuweke times 12 Months.
Kai. Sasa ongoja, hii ya only one month imedouble ya huyo relationship.
Kai, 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 kai.
In only one month. So times 12 in a year, si ndio? Ako na 192 bodies in a year. Times 8. 8 years times 8.
Times 8.
Ako na 1536. Akia Mungu alishakufa na ukimwi kitambo.
Huyo amekufa na ukimwi.
Kitambo, kitambo na kisonono na kaswende na kila kitu. Well, huyu hayuko alive. In those 8 years huyu hayuko alive.
Alafu, okay, mi acha nikwambie who I will choose. I will go with huyu wa eight different relationships because huyu ako na limit. Unaona? What is limiting her is because she's in a relationship. But huyu one night stand, she's dating nobody. So she can have sex anytime, whenever, however, With anyone, at her own pleasure, no limit.
With anyone.
In short, ana limit. That is what makes her different from huyu wa relationship. So unaona? So at least let me go kwa huyu wa, okay, acha niingie kwa huyu wa kulast one year in a relationship for 8 years. Mi niingie hapo nipige mwaka yangu moja one time.
Eh, utoke, utoke one time.
One time.
We piga one time yako.
Nitoke nikae nikijua mi ile nilikuwa kwa one time. Kuliko huyu wa one night stand mwenye anajua hata kama nitakula kula hiyo mwaka, sikuli solo. At least huyu wa kudate niko guaranteed maybe ni wangu, atanipea kale kaheshima ka I'm in a relationship, hata nikicheat ni ile masaa nimeheartbreakiwa.
Eh, na si kila saa.
Eh, lakini huyu mwingine wa one night stand, ye atambui, unamkula wakati ukimuita tu atakuja.
Anytime, any place, anyhow, kila nini, Hakuna limit.
Eh, hakuna limit. Na unakaa ukijua si wako solo.
Now that's where it hurt most.
Ai, ai, ai.
Mahali inauma sana, why it hurts most is wewe unajua hukuli solo. Huyo one night stand. Juu wewe unakuja ugonge one night stand yako, maybe tomorrow a second one night stand. Unaona?
So hapa hivi kitu I think ina matter, kitu ina matter specifically kwa mtu ni, do you choose the amount of times ama the amount of people?
Thank you. Thank you. So now you're starting to make sense.
Si ndio?
No. Do you choose the amount of times or the amount of people?
Ama Sa uta choose amount of times ama juu huwa relationship nayo ame amount of times, bro. Ai ai.
Huyo naye amount of times amekunjuliwa.
mara tao Sana amount of times.
So
lakini sasa mwingine ni amount of people.
And actually, since there's nowhere safe, how about we do this, eh?
Wacha hatuwezi nini, acha tumalize episode iko karibu hatuwezi Katia episode katikati tuende kwingine.
Iko karibu dakika 5. Dakika 5. Five. Mnaenda na hii?
Ah, tuendelee. So guys, hapana, usifungue. Akasikiangi ni kichwa ngumu. So guys, imekaa mbaya.
So guys, let me tell you one thing. There's nowhere that is safe, okay?
Where do you prefer? Where do you prefer?
So
amount of time ama amount of nini?
It's up to you to Know if you're hungry with sex or not.
people.
But just know there's nowhere that is safe. Kuna huku kwa amount of times, huko kawe ni wa roho rahisi utaumizwa. Kuna huku kwa amount of people. So you choose your medicine where you fit well, when you feel you need sex, na uingie hapo ukijua You are ready to be hurt in any way.
Hapa. Hapa kwa amount of people, wengia tu kuwa tu wa people ukitoka usifanye mambo mingi.
Hapa kwa people.
Usiweke ma feelings mingi kwa wa people, unaona?
Juu unajua huyo hana limit.
Unajua ana limit, unaona?
You sure that's a whore?
Ka dem anaweza piga body count ya 20 in a month.
That's a fucking bitch whore.
Yani body count ya 20 in a month, bro.
Bro, in a month unakula na 20 different people.
20!
That is a month.
Bro, uli dem ako na madrama hadi akili na chizi.
Bro, Do you know hata there's this kagirl, well, good thing si ati nitamtaja ama 'cause I don't know her, ni wa street. Alikuwa anapeana design wanapiganga hii mboka ya malaya tao.
Oh, alikuwanga nini? Anauza?
Anauza. Anasema yeye anakaanga tu na tissue. Unaona? Client, sijui kama unakumbuka hiyo story. Client yeye anakuja, wanaingia tu kwa kona, na yeye ndiye amejibebea ma CD. Yeye mnaingia tu kwa kona na havai panty, yeye havaangi panty na havai bra. Unaona? Client akikuja, so yeye ako packed, weapons ni tissue na CD na kuna panty na ka short dress. Mnaingia tu kwa kona yenyu mbio mbio, anakupea
Hata hakuna story ya room.
Hakuna room, ni street, bro. Yeye anainama tu, yeye ni kuinama, juu hapo ni back shots. Yeye anainama, unamnyorosha, ukimwaga, mpe pesa yako, mpe pesa yake, wewe ishia, anaenda na tissue yake, anapanguza, anarudi anaseti. So niambie, ule mtu anakula wa mwisho, seme amekula na watu kama, juu alikuwa anasema anaweza pata kama 15 clients a day. Different clients.
My God. My God.
Niambie, hata wacha mtu wa 15. By the time afika mtu wa nane, hiyo kitu hajaosha, juu anapanguza tu. Juu obvious, yeye anakam. Na kuna wale wanafinya hadi ana squeak.
Na ni different sizes zimekuja hapo.
Huyo msee ameingia hapo na majasho zake pia amegonga. Na huyu dem amesimama kwa jua labda Amesweat hiyo kitu, hizo ma liquids huko ndani zimesweat juu ya ile kukam na kusqueak.
the whole day. Bro, acha tu. Acha tu, bro. Bro, acha tu.
Anapanguza. So tell me, hata mtu wa nane nimeenda mbali. By the time mtu wa sita anagonga hiyo kitu, itakuwa inanuka nini?
Maiti.
So in short, mtu tu anabahatikia ni wa kwanza na wa pili, bro. At least kako fresh.
Hapana, iko fresh juu pia jana alipata customer wengine kama 15.
Na labda hakuoga fiti. So anasema yeye anaingia, unapiga mbio yako hata kama uta last 1 hour, bora tu time utamwaga. Unampea 150 yake, Wanchwani yake.
Wanchwani.
Na yeye anaishia, anaenda tena anapiga seti.
Hadi ako na personal clients wale
Sa mbona nashtuka na nini kitu inakuanga?
Na alikuwa anasema clients wake specific ni wale wa mjengo.
Oh.
Na unajua watu wa mjengo vile wanagonganga kitu bila huruma.
Ametoka mjei, amepiga.
Eh, wiki mzima hajaonja, ameshinda mjengo.
Kwanza anapitia kwa wines akishama, akitoka site anapitia kwa wines anapiga.
Anapiga wines na kangwai, anakuja zimeshika, anagonga hiyo kitu kako.
Na kangwai. Anamraru.
Hiyo dem alikuwa anasema zingine anasikia hadi zinafika kwa tumbo, lakini sasa juu ni job. Bro.
Ah, mbona nashtuka nini kitu inakuanga? Mbona sijui mbona nashtuka?
Sasa hapo kitu inaokolea mtu ni inches. Juu kama una inches tu uende hapo dem ametobolewa. Ukienda tu hapo uingize akohoe kanatoka nje.
So guys, comment down below.
Eh, ni mbaya. Wewe usikie story vile inashika.
Amera sasa kusikia story tena. So
Before tumalizie. Mi nataka tu watu waniambie. By the time huyo dem, the 15th client anakula hiyo kitu.
So ni 15 in a day na kwa mwezi.
15 in a day.
Na kwa mwezi.
Times 7. Hiyo ni wiki. Juu ni ako hapo daily.
Eh, daily.
Ananga off, alikuwa anasema ananga off.
Ah, mpatie tu 10, mpatie tu 10 per day.
10
Eh, hata useke
times 7. Hiyo ni 70 in a week.
70 in a week.
Times Times 4, 70.
Times 4. Times 4.
Hiyo ni 280.
Oh, in a month.
In a month. Haya. 280 times
Eka 280
times 12 or 280 times 12.
times 12.
Msitake kujua, pigeni hiyo sababu mtuambie hapo kwa comment section.
Bro, bro, Hata tuwezi waambia ni ngapi.
Itawashangaza.
Itawashangaza.
I felt sad for that girl, man.
Damn it.
And let me, God anisaidie ni work hard, msinikulie mtoto hiyo design.
Gang.
Msinidinyie mtoto hiyo design. Nitajituma kila siku.
Walai.
Mtoto wangu asikule juu ya 150. Mungu amesikia maombi.
Lakini ile 150, imagine mtu wako akule juu ya chipo.
Kai.
Tujua ati mtu amembea chipo.
Juu ya chips ya 100. But ni sawa.
Anamnyorosha juu ya chipo ya 100 jo.
No, no wahala, ni sawa tu.
Lakini so guys, we choose yako ni gani? Unaweza enda na amount of people ama amount of numbers kwa msee mmoja.
You choose you. Mimi hata siongei.
We choose tu yako.
Poleni tuliosahau ku introduce, this is the Wadaku Nations podcast. Make sure to subscribe, comment and share, manzi. Always tell us what you think about the video.
Exactly.
Yeah, and we'll reply. We are the most humble celebrities in Kenya.
Exactly.
We always reply to DMs.
Tuna kabisa. So let's meet in the next episode.
And if you have a topic by the way you want us to discuss, put it down on the comment section.
Adios. Down below.
We'll do it for you.
Itakuwa ni mbaya.
Till next time, see you on the next episode.
Adios.